Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Makambo arejea na bao la kideoni, achana matokeo. Juma Diarra Moloko ni watu. Sasa tuachane vipi na matokeo bado sijajua. Huyo Manara kama alikuwa Young Africans miaka 3, watumie jezi mbili tofauti mechi moja. Simba Sports Club warejea da kimya kimya. Mo ampa masharti magumu Gomez Simba. Sababu hii hapa iliyosababisha kipigo cha Young Africans. Lakini wazee wa kubeti mkeka upo ndani. Lakini taarifa nyingine katika gazeti la Mwanaspoti, kikubwa ambacho kimeandikwa kwa siku ya leo, Yanga ina watu kwa Mkapa, kwa tapika Makambo aanza kuwajaza, Manara Juma wafunika. Lakini wananchi mashabiki wa Young Africans wakiamsha wakati tamasha lao la siku ya wananchi likiendelea. Manara ng'ari ng'ari, Haji Manara akisindikizwa na warembo wakati akitambulishwa kwa Mkapa. Ni raha tupu, mashabiki wa Young Africans wakishangweka mapema nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam jana. Lakini kufuzu kombe la dunia Septemba 2, DRC Congo dhidi ya Tanzania saa 10 kamili jioni, Stade de Martyrs pale nchini DRC Congo, Kinshasa. Bonge moja la mechi, mechi ngumu pia kwa Tanzania ikiwa inahitaji nafasi ya kufuzu kombe la dunia. Lukaku ovyo kabisa, lakini mashabiki Arsenal washangilia timu yao ikifungwa. Lewandowski aweka rekodi Bayern Munich. Lakini gazeti la Mwanaspoti pia katika ukurasa wa nyuma, kikubwa ambacho kimeandikwa kwa siku ya leo, pagumu hapa, kisa Ronaldo benchi la waita. Lakini hapa kama nilivyosema, mimi niko station na hapa wadau wapo. Young Africans kweli jana ilikuwa ni ng'ari ng'ari,
Kawaida yao ng'aring'ari. Yanga Afrika kuwa ng'aring'ari ni kawaida yao, hilo hatushangai. Na nyie ndo mnawapa ng'aring'ari, maana magazeti, nyie waandishi wa habari, watangazaji, wachambuzi, kabla bado basi nyie ng'aring'ari Yanga. Sasa shughuli iko pale. Sasa sijui hiyo tarehe 12 sijui itakuwaje, maana tunazidi kupewa kazi kubwa ya kulinda hizi nafasi.
sherehe yao ilifana, matokeo yameharibu.
Togwa limeingia nzi jana, Togwa limeingia nzi kwa sababu timu ya vijana kachukua, timu ya wanawake kachukua, timu ya wakubwa kachukua. Alafu sasa mfano ule sisi tulishawahi kuwa tunafanya Simba Day. Tunapofanya Simba Day tukianza namna ile hakuna raha. Msimu huo hauna raha, wala tusidanganyane. Sasa Yanga asijidanganye na wale jamaa alionao hana mazoezi, yani hawako fiti kabisa. Kila mmoja jana amecheza kwa uwezo wake tu alionao, aliotoka nao Kongo huko basi. Na sherehe iliembeshwa sana na mzee Kofi basi, na warenguaji alikuwa nao kina Mayele kina nani walikuwa ndani mle wanarumbika mle.
Bwana, watu wa Young Africans mpo au hawapatikani hapa leo? Unasema Kisugu?
Watu wa Yanga wamekimbia, watu wa Yanga wamekimbia. Lakini kikubwa mimi nasema, natumia msemo mmoja na upenda sana. Wache inyeshe tuone panapovuja. Wache waendelee kucheza na mitandao, wache waendelee kucheza na vyombo vya habari. Sisi kwa sababu jukumu letu kubwa la taifa tunalijua, tutaendelea kulinda nafasi zetu kuhakikisha kwamba kila mwaka Tanzania inatoa timu 4, sisi ndio tutakuwa Kongo wa kuwapeleka.
Sasa kama wenyewe hawabebeki, hamchoki?
Hatuwezi kuchoka, ndo ndugu zetu, watafanyaje? Tutawaacha wapi? Kwa sababu wanasema wao wana watu. Watu kweli walikuwepo jana, wameanzia kwenye jezi, wamekuja jukwani kweli jana wamejaa. Si unajua siku hizi wana watu kuanzia kwenye jezi, baadaye ndo wamezunguka, kweli wamejaa jana, walikuwa na watu wengi.
Jezi zote watu watupu, yani jezi zimejaa watu tupu. Kwa hiyo watakosaje watu sasa?
Yanga mimi naiombea sana, wakija wa Nigeria wafungwe, wakienda kule wafungwe kwenye ngao ya hisani. Tena tumewategea tarehe 19 tutakuwa na siku 3 za kupumzika, tunakutana nao sisi. Nataka Manara aishe kabisa, asiwepo ulimwengu wa mpira Manara. Kwa hiyo mimi naombea mabaya, siombee mazuri.
Bwana huyu anawaombea mabaya, awaombee mazuri Young Africans.
Mimi ndio mwananchi tena kabisa, sio mvunja nchi, mwananchi njenga mchi. Yale niliyoona jana ndio yananipa matumaini kwamba mimi sasa huku ninakokwenda ndio ninakwenda kufa. Huku ninakokwenda mimi ndio ninakwenda kufa, nitawaachia watu wakae. Huu wananchi mimi ninakwenda kufa nao, kwa sababu ukiona shughuli ya matanga kuanzia mkao wa kwanza watu wanakosa kitoweo, huyo wa mwisho atakuwaje? Atakaye kula makoko. Kama wewe safu ya kwanza mkomo umekaa hapa, mboga huna, una kachumbari tu. Sasa huyo wa mwisho atafanyaje? Kama ndio vile, ndio wachezaji wenyewe ndio ule na supply ndio ile. Sasa pale tulichokiona hapo, kwa sababu tumeona supply ya kina mama wanacheza mziki pale, tutakachosifia sisi kitu gani?
Timu yetu ya wanaume imefungwa, ya wanawake imefungwa, ya wazee wenye beba mzigo imefungwa. Leo unataka kuniambia mimi uniulize nifanyeje? Mimi mwananchi ninalia tu, lakini hali simwambie. Haya madeni anayeyaweka siku ya kulipa itakuwa magumu. Mwaka jana katuambia tukikosa ubingwa tumuulize. Sasa safari anasema wachezaji na tuleteni. Katuletea wacheza muziki Kongo waende pale. Jana walichofanya kitu gani? Mwambie asitutanie namna ile haifai bwana.
Engineer Hersi Said pia nakumbuka ana kauli moja alisema kwa msimu huu ambao pia jana ikapata nafasi sana ya kutrend katika mitandao ya kijamii kwamba yule mlinda mlango Diarra anadaka mpaka mishale.
Imeonekana kadaka mshale ule wa pili. Kwani magoli yale si ndo alikuwa anafungwa Shikalo yale? Yale yale ndo yaliyomuondoa Shikalo yale. Anafungwa magoli ya mbali, mita 100 mtu weka kati. Hata kuruka anashindwa. Sasa yule kipa anadaka mpaka mshale. Pale jana kilimshindwa nini kudaka mshale? Alisi hujua anajitafutiaga matatizo mwenyewe. Wale wote wanafanya kazi zetu sisi. Wako kazini kama alivyokwenda Haji, wao wenyewe wanashangilia. Lakini wako kazini wote, si wanachukua watu kwa kuajiri. Sasa wana wasiwasi gani? Sasa kikundi chote kimeitana huku kwa GSM. Wapiga dili wote wanaitana. Hawezi kwenda mwana Yanga aliyo Yanga kamili aende kwa GSM katu abadani, haendi. Jana Msola ulimuona akashuka pale kwenda kutambulisha wachezaji, kwenda kutoa zawadi, alikwenda? Alishuka kwenda.
Mimi sijamuona.
Sasa kwa nini asiende? Naye ndo chairman. Nugazi alikuwa wapi?
Alikuwa jukwani tu.
Kwa nini awe jukwani? Naye ndo msemaji, mshereheshaji wa shughuli. Sasa shughuli imeanza pale. Bado hajaenda kwenye kaburi la babu yake marehemu. Akienda ule kwenye kaburi lake marehemu, wale wengine wote pale kazi hawana.
Surprise jana ilikuwepo?
Surprise ilikuwepo. Ilikuwepo jana surprise, kaingia Manara na mwagiwa maua. Mara nyingi tumeona mtu akimwagiwa maua, unajua kuna kama kuna sherehe ka harusi hivi. Kwa hiyo surprise ya Haji Manara ilikuwepo na ndio maana Yanga wamefurahi. Nawapongeza sana uongozi wa Yanga kwa surprise kubwa waliofanya kwa kumleta Haji Manara.
Surprise nyingine?
Nandi kumweka kwenye boksi. Nandi ndo surprise nyingine imefungwa kwenye boksi alafu kaja kufunguliwa uwanjani. Ndo surprise yake. We surprise huwezi kumwambia mkeo leo nakuletea kitenge. Hiyo sio surprise. Surprise we nunua bila yeye kumjulisha. Ukifika nyumbani wewe unafungua unamkabidhi mfuko. Ukimkabidhi mfuko akifungua vitu anavyoviona atarudi jikoni mara tatu tatu. Anajua ni muandalie vipi mwanamume huyu leo? Mbona kanifanyia vitu hivi? Sasa wewe surprise unaeleza kabisa. Wewe unaeleza kabisa nitafanya surprise, una Koffi Olomide tai ushaeleza. Sasa wewe mna surprise hiyo?
Wewe kweli mwananchi mwenye roho ngumu. Asubuhi umeamka na jezi yako.
Sio mwenye roho ngumu. Mimi timu yangu naipenda sana na siwezi kwa vyovyote vile nikaacha kuivaa hii jezi, kwa sababu hii jezi ni nzuri, inang'aa kwenye nchi hii na nchi hii inapendezwa na jezi hii.
Jana vipi? Mambo yamekuwaje pale kwa Mkapa tena?
Kwa Mkapa jana mambo yamekuwa mazuri tu, sherehe ilikuwa nzuri ya kupendeza, lakini kwenye game sisi tumefungwa kwa sababu tulikuwa tunaangalia timu yetu ikoje. Hatukuwa tumepanga kikosi ambacho kimekamilika na baadhi ya wachezaji hawakuwepo.
Baadhi ya wachezaji wasiokuwepo nani na nani sasa jana?
Aucho hakuwepo jana.
Kwa hiyo mchezaji mmoja tu ndio amesababisha nyie mfungwe.
Sio mchezaji mmoja amesababisha tufungwe. Timu yenyewe mwalimu alikuwa anaiangalia kwa ajili ya mashindano yajayo. Kwa hiyo hakupanga kikosi kamili ambacho kilikuwa tunatakiwa. Wale alikuwa anajaribu mchezaji mmoja mmoja kuunganisha timu.
Hivi kikosi kamili sasa la Yanga ni lipi kwani?
Kikosi kamili cha Yanga ni kile kilichocheza jana na ambacho hakucheza jana. Lakini sisi tunasema hivi, kikosi hakijapangwa vizuri jinsi inavyotakiwa, kwa sababu sisi tunategemea upande wa kushoto acheze.
Mbona suruali haikai kiunoni?
Usijali. Suruali inakaa kiunoni vizuri tu. Sisi tuna uhakika na kikosi chetu ni kizuri. Waamuzi waliofanya injinia wa kusajili wachezaji mzuri sana.
Bwana, hao ni wadau ambao wanapatikana asubuhi hii kwenye hili game hapa station, lakini mashabiki wa Young Africans wamekula mitini. Ni shabiki mmoja tu pekee ambaye ana roho ngumu pia, amevaa jezi yake asubuhi hii akiwa anatamba licha ya jana kupoteza. Ni kutokea hapa station, Nasibu Mkomwa, hili game.
Jana tukio lile kulikuwa na mahitaji makubwa mawili. Mojawapo kulikuwa na tukio la kibiashara, lakini pia kulikuwa na tukio mama ambalo lina biashara yenyewe inategemea tukio hilo la kimichezo husika kwenye pitch, kizungumzia timu. Tunaweza tukasema kupitia kilele cha Mwananchi upande wa kibiashara Yanga walifanikiwa
sana, na binafsi nitumie nafasi hii kuwapa kongole wale wote waliokuwa nyuma ya maandalizi ya ile event ya jana ya wananchi. Ilikuwa imeandaliwa vizuri, ilikuwa Proper kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi nilifurahi kusema ukweli na namna ilivyoanza mpaka mwisho ilivyofika. Walifanya vizuri sana kwenye upande huo.
Wa kibiashara na wana Yanga wenyewe walijitokeza wa kutosha.
Ilikuwa ni nzuri, yani event iliandaliwa vizuri sana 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 sana. Nafikiri viongozi wa Yanga na GSM imekuwa msaada mkubwa sana kwa Yanga. Wamekuwa wamejitoa na wamefanya kitu kikubwa kusema ukweli. Kitu kikubwa, event ilikuwa proper kabisa.
Okay, hiyo ni sasa biashara mama tukija.
Na sasa hiyo ni upande mwingine. Sasa upande wa huku
Huu wa kibiashara. Sasa tukija hii biashara mama inayofanya hizi shughuli nyingine ziende. Tukirudi sasa kwenye timu. Inawezekana nguvu kubwa waliwekeza zaidi kwenye swala la kibiashara, kwenye timu bado kama kuna bado wanaendelea kusuasua.
Nafikiri kuna vitu vingi sana, yawezekana vingine, yawezekana tusivijue. Lakini kwa picha tu ya kawaida ya juu, kwa matokeo ya jana, sidhani kama ilikuwa ni story. Kama unakumbuka Farhan Afa tulikuwa tunaongea, alifanya interview, alikuwa alifanya interview kana Ijumaa, nikamwambia Yanga anapasuka kwa Zanaco.
Ijumaa. Nakumbuka.
Unakumbuka? Kwa nini kakwambia mpira bahati nzuri ni mchezo wa wazi tu, sio? Yanga walikuwa hawajapata kukaa pamoja kufanya maandalizi ya msimu, si ndio? Walikutana changamoto walipokwenda Morocco, wakarudi tena hapa, wachezaji wamekuja kujoin siku chache. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu sana sana, kwa maana kwa faida ya mpira kutoboa ilikuwa ni ngumu. Na jana nafikiri kwa wale walioshuhudia game waliona utofauti wa Yanga na Zanaco. Yanga wanaweza kuwa na mchezaji mmoja mzuri mzuri, I mean mchezaji
Maisha yale yale kila siku ya mchezaji mmoja, uwezo upo, tukija timu another issue.
lakini sasa kuwaunganisha pamoja na kutengeneza timu wanahitaji muda. Na hata kocha Nabi alivyokuwa akiomba siku 90 alikuwa anamaanisha
Siku 90.
alisema yani Yanga haiwezi kutulia kama timu at least miezi mitatu.
Miezi mitatu ligi sitakuwa.
Hello Mbano.
Miezi mitatu ligi imeisha shehe.
No, yani wewe.